Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza imeonya kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanaojihusisha na upunguzaji wa vipimo vya nyavu za kuvulia samaki vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria ili kuhalalisha uvuvi haramu ndani ya Ziwa Victoria. Henry Kavirondo wa Mwanza anaarifu zaidi.
Ni wingu zito la moshi mweusi likiashiria kuteketezwa kwa shehena ya nyavu haramu zilizokuwa zikitumika katika shughuli za uvuvi ndani ya Ziwa Victoria na kudaiwa kuvua samaki wachanga wasiopaswa kuvuliwa kwa mujibu wa sheria ili kulinda rasilimali hiyo isitoweke nchini. Frank Bahati ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe inayosimamia operesheni hiyo kupitia kwa maafisa uvuvi wake kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza.
Wanazinunua nyavu halali, alafu wanapunguza yale matundu, ndio zinakuwa haramu namna hii, wanaziharamisha yani kwa kifupi. Kwa hiyo serikali imejitahidi kudhibiti sana, na sidhani sasa hivi kama kuna duka ambalo au mfanyabiashara ambaye anajiamini kuuza nyavu hizi hadharani, na kama yupo basi tunaomba mtoe taarifa.
Mnapokuwa mna move, mnaenda labda kwenye doria yenu, mnafuatilia uvuvi haramu, fiber zinajulikana sana kwenye wilaya yetu. Mkipita mwalo mmoja, mkishakamata pale, wanapigiana simu mialo mwingine, wanakuja. Kwa hiyo swala hilo pia linatusumbua, kwa hiyo usiri unakuwa haupo.
Tuhakikishe kwamba tunatoa elimu, kwa sababu binadamu ambaye amejiandaa kufanya maovu, kufukuzana hakutatusaidia. Elimu mimi nafikiri ndio msingi wa yote haya, ili watu waweze kuishi kwa kutii sheria bila shuruti.
Zoezi hilo lilitanguliwa na operesheni ya ukaguzi wa uvuvi haramu katika kisiwa cha Ghana ambako kuna kambi za uvuvi, huku ikidaiwa kuwa kupitia operesheni kama hii tayari zana za uvuvi haramu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 zimeshakamatwa.
Kwa samaki ambao hawajafikia ukubwa, kwa kweli sisi hatutafumbia macho. Ama kwa mvuvi yoyote ambaye anajihusisha na uvuvi haramu, halmashauri yetu haitafumbia macho.
Tutafanya wenyewe vipimo, tutavigraduate, alafu tutakuja wao watavigharimia wavuvi wenyewe au wafanyabiashara wenyewe wale wa samaki, na tutakapokuja kukuta hana kipimo kile, basi sisi tutashughulika naye.
Kutoka wilayani Ukerewe, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.